Mheshimiwa Robert Shallow.
Na hakimu wa haki katika jimbo la Kiambu.
Kama kweli John Falstaff amekukosea na kukutendea mabaya, mimi ni kasisi, mtu wa kanisa, na ningependa kutumia hekima na upako wangu kumaliza kesi kati yako na yeye.
God! Hapana. Kama ningekuwa kijana, basi hii noma tungemaliza kwa kupigana vita.
Shallow, afadhali kumaliza marafiki, kutumia marafiki badala ya kutumia vita. Lakini hayo kando kwa sasa, Slender. Kuna mambo akilini mwangu ambayo nikiyafikiria yananipatia hisia nzuri sana. Mambo yenyewe ni kuhusu Ann Page, mtoto wa Thomas Page, mtoto mrembo sana.
Ati umesema unpaid.
Ndiyo, na nyanya yake kabla afariki, Mungu amlaze mahali pema peponi, alimpatia pesa za nyingi sana, urithi ambao atapata akifika miaka 17, na sasa ashakomaa. Kwa hivyo tunataka harusi kati ya Ann Page na Bwana Slender.
Ati ulisema nyanyake alimwacha maelfu ya pesa.
Ndiyo, na babake ni tajiri.
Basi si tuende tukamuone Bwana Page. Lakini si Falstaff atakuwa huko ndani?
Ndiyo. Sitakudanganya, Falstaff yuko. Ningependa ujielekeze kwa mwendo mnyenyekevu na wa upole. Wacha nimwite Bwana Page.
Huyo manzi ni kasupu na kana zawadi. No, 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 no.
Sasa maelfu ya pesa na hiyo zawadi. No, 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 no. Nini kile unahitaji?
Wakubwa! Furaha iliyoje kuona. Asante sana Bwana Shallow kwa nyama ya poli.
Hata sisi Bwana Page tuko na furaha sana kukuona.
Aha.
Uko hai, uko na afya njema, lakini mambo ya nyama awashana nayo. Tuligonga tu jiani.
Slender, karibu sana.
Nikuulize Bwana Page. Huyu Bwana Falstaff yuko ndani?
Ndio yuko ndani, na kama ningaliweza ningalianzisha ofisi kati yako na yeye.
Huyu jamaa amenikosea. Amenikosea sana bwana.
Amekubali kimpango kwamba amekukosea.
Ikiwa amekubali, mimi ameniambia. Hajaniambia, sivyo? Na mimi nimekosewa. Na wacha nikwambie, hii jamaa amenikosea sana sana na wacha niwaambie nimekosewa sana.